Good morning, karibu sana Ayo TV asubuhi ya leo katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti, ikiwa ni siku nzuri ya Jumatatu ya Machi 4 mwaka 2019, na tukiwa na magazeti mbalimbali ambayo yametufikia hapa mezani kwetu, magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Niwakaribishe sana kwa ajili ya kupata habari hizi zote. Jina langu naitwa Alice Tupa, na kwa siku ya leo ninaanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti hili likiwa na habari mbalimbali na habari kubwa kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hii. Habari kubwa inasema kwamba JK asimulia alivowatosa wagombea majukwaani. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini vile vile kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari nyingine inayosema kwamba usioyajua kuhusu Dr. Mahiga, Profesa Kabudi kubadilishana wizara. Unataka kuyajua haya basi pata nakala ya gazeti la Mwananchi na habari hii utaikuta katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vile vile kwa nini wagonjwa wengi wa akili wanatokea huru, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Jinsi wanasiasa wanavyokuwa vigeugeu nchini, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi, na nyingine mbalimbali za michezo, habari za kimataifa, zote hizi utazipata kupata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo zinasema kwamba Boko aiweka Simba pazuri, lakini utovu wa nidhamu unavyoitafuna ligi kuu Tanzania bara. Habari zote hizi za michezo na nyingine mbalimbali unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo ya Jumatatu. Mtanzania vile vile kwa siku ya leo limetufikia hapa likiwa na habari kubwa inayosema Lissu amtakia heri Lowassa, ni baada ya kurejea CCM, akumbuka mchango wake mwaka 2015. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile mwili wa Ruge watoa Bukoba kuzikwa leo. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Rais Magufuli apangua mawaziri, Dr. Mahiga, Profesa Kabudi wabadilishana wizara. Ndizo habari zote hizo kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania na zinaendelea kupitia kurasa mbalimbali za ndani. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania, habari za michezo na burudani zinasema kwamba Simba moto. Habari hii inaendelea kutoka ukurasa 22. Lakini Giniki shujaa Kili Marathon, Barcelona waandika historia La Liga. Ni habari zote hizi mbalimbali za michezo za kitaifa na kimataifa ambazo utaendelea na kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo ya Jumatatu. Tanzania Daima sauti ya watu vile vile limeandika Mbowe Lissu wamzungumzia Lowassa, wadai ameshindwa misalaba ya upinzani, wamepata funzo kupokea wanaotoka CCM. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile kuna habari inasema mapokezi ya Ruge Kagera kama da. Habari hii inaendelea kutoka ukurasa 5. Mahiga Kabudi wabadilishana wizara. Habari hii utaikuta kutoka ukurasa 2. Kafu kudai ruzuku kotini, lakini Samia Suluhu ashtushwa na rushwa Kahama. Na habari ya michezo inasema viporo vya tajiri havichachi. Ndio habari zote hizi mbalimbali kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania Daima, habari za michezo zinasema kwamba viporo vya tajiri havichachi, Serengeti Boys kibaruani Uturuki leo, lakini Mwinyi Zahera anacheka El Clasico 96-95. Ndizo habari hizi za michezo za kitaifa na kimataifa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tunalo gazeti la Ijumaa, gazeti hili likiwa na habari mbalimbali kama zinavyoonekana hapo kupitia ukurasa wa mbele na katika ukurasa wa nyuma vile vile unaweza kupata nakala ya gazeti hili basi kwa habari hizi zote kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi. Mwanaspoti, gazeti la michezo kwa siku ya leo limeandika Boko Noma bado Algeria sasa aituliza Stand United kwao, yaipumulia Azam, yaikomalia Yanga. Vile vile Mkongo Yanga ibipu Simba ni habari nyingine hiyo utaipata kupitia ukurasa ndani wa gazeti hili. Zahera anika siri za Makusu Msimbazi. Vile vile Tambwe aonya mapema, Sanchez azua hofu, Man United Dilunga hao kina Kagere Makambo mbona weupe tu. Zote hizi zikiwa ni habari mbalimbali za michezo kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma vile vile habari za michezo za kimataifa zinasema kwamba anatisha Lukaku kaliamsha dude. Vile vile tupeni Lukaku tuwape Mauro Icardi. Hizi zikiwa ni tetesi za mastaa wa majuu. Basi unaweza kupata nakala ya gazeti la michezo la Mwanaspoti kwa habari za michezo mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi. Bingwa nalo limeandika viporo vya tajiri havichachi, Simba waitafuna Stand United kwao, Boko wapiga mbili safi, wekundu wakiua 2-0. Ndio habari kubwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo la Bingwa. Vile vile kuna habari Unasema ukiwaingia vibaya lazima utalamba nyasi. Habari nyingine inaendelea kupitia ukurasa wa 10. Ushindi wa 1-0 Mwanza, Zahera afunguka mazito, Yanga yapiga hodi Iringa. Zote hizi zikiwa ni habari mbalimbali za michezo kupitia ukurasa mbele wa gazeti la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa, habari za michezo za kimataifa zinasema kwamba wanakuja Higuain, Jorginho waisogeza Chelsea anga za Arsenal, Man U. Vile vile Valverde aipoza Real Madrid kiaina, Madrid wajipanga kumsajili Eriksen, Aubameyang aiangukia Arsenal na habari nyingine mbalimbali za michezo za kimataifa zipo nyingi sana kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili basi kwa habari zote hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Basi magazeti ya michezo, gazeti la Bingwa na Mwanaspoti yanatukamilisha katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.